Nataka kwanza nikupe story. Napenda story. Miaka ya 1850, wazazi kwa kuona kuwa kijana wao angefaa kuwa mchungaji, walimpeleka kwenda kusoma na kupata mafunzo ya uchungaji. Kijana alisoma kwa bidii, ila ndani yake alikuwa akisikia kwamba kuna kitu anapenda kufanya nje ya uchungaji. Hivyo baada ya kumaliza masomo, kijana kwa mshangao mkubwa aliwashangaza wazazi wake kwa kusema kwamba alikuwa anaenda kuzunguka dunia huku akitafuta mimea na wanyama mbalimbali. Wazazi wake walitaka kijana awe mchungaji mara moja, ila kijana aliomba kwanza azunguke dunia walau mara moja, halafu baada ya hapo atakuja kuendelea na uchungaji. Kijana ninayemwongelea hapa ni Bwana Charles Darwin. Leo hii dunia inamfahamu vizuri huyo jamaa kama gwiji wa sayansi za mageuzi, yani evolution. Hivi umeshawahi kusikia habari kwamba huyu jamaa alipaswa kuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana? Ndiyo, wazazi wake walikuwa wanapenda kweli awe mchungaji, lakini kumbe yeye moyoni mwake kabisa alikuwa na kitu kingine alichokuwa anapenda kufanya. Na wewe unaweza kukuta kwamba una ndoto kubwa ya kufanya kazi kwenye maisha yako, ila sasa wazazi wako ndio kikwazo kwako. Wenyewe wanataka ufanye kitu fulani ambacho ni kingine kabisa. Sasa unafanyaje kwenye mazingira kama haya?